Sisi kama walimu, sisi kama chama cha walimu tunamunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wala asitokee mtu mwingine yote akapotosha potosha huko kwamba kuna namna gani, lakini sisi tuko pamoja naye sasa na hata 2025 tunamwahidi tutamuunga mkono kwa kuwa serikali yake imetutendea mambo mengi sana makubwa. Kwa majina naitwa Mwalimu Japhet Maganga, Katibu Mkuu wa Chama cha Walimu Tanzania. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha siku ya leo, lakini pia namshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa kutupa amani na utulivu katika taifa letu la Tanzania. Lakini pia napenda kumpongeza rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi bora uliotukuka. Na sisi kama walimu kwa kweli tunajivunia kuwa na rais ambaye anawapenda na kuwajali walimu. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, tuko hapa leo kuelezea mafanikio ya chama chetu cha walimu tangu kilipoanza Novemba 1993 mpaka leo 2023 tukitimiza miaka 30. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia. Kama ni mtoto sasa yuko tayari kwa ajili ya kwenda kujitegemea, na kama ni kijana sasa anatakiwa apewe mke akaanzishe maisha yake mwenyewe. Kwa hiyo chama chetu ni chama kongwe cha wafanyakazi. Kwa hiyo lakini mafanikio ya chama chetu kwa uchache tu, mojawapo kabisa kwamba kimekuwa ni chama ambacho kiko mstari wa mbele kutetea haki za walimu, watumishi wa walimu serikalini, lakini pia kupitia utetezi na kwa maana kwamba walimu wamepata haki zao kwa wakati, na chama hiki pia kimekuwa daraja kati ya walimu na serikali, kwa sababu kama unavyofahamu chama chetu sio chama cha harakati, ni chama cha majadiliano, kwa maana kwamba tunakutana na serikali mezani, tunajadiliana juu ya maslahi na stahiki za walimu mbalimbali, na of course tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo ndani ya miaka 30 chama hiki kimewaletea wanachama wake, kwa maana walimu, mafanikio makubwa sana kwenye masuala ya maslahi yao, ikiwepo promotion, ikiwepo kuongezeka kwa mishahara. Maana ukisema mshahara wa mwaka 90 na leo walimu wana mishahara mizuri sana. Na mafanikio mengine makubwa ya chama chetu cha walimu ni pamoja na chama kuwezesha walimu kuwa na benki yao, benki ya walimu, Mwalimu Commercial Bank. Benki hii imeleta mapinduzi kwenye soko la mabenki, kwa maana kwamba imesababisha benki zingine zikashusha riba kwenye mikopo. Kwa hiyo sisi tunaona kama ni mafanikio, kwa sababu kupitia kushusha riba kwa benki ya walimu, maana na benki zingine pia zilishusha riba, na hivyo ikawaletea nafuu walimu kukopa mikopo katika riba nafuu. Na mafanikio mengine makubwa ya chama cha walimu ni kuongeza wanachama. Chama kwa sasa kina wanachama karibu 260,000, ambayo ni kama asilimia kama 95 ya walimu wote nchini. Kwa hiyo hayo pia ni mafanikio, lakini pia chama kina uwezo wa kujiendesha chenyewe bila kupata msaada pengine kwa vyama vingine vya nje, vyama rafiki. Kwa hiyo hayo ni mafanikio ambayo chama cha walimu mimi naweza nikasema ndani ya miaka 30 kimeyapata. Upande wa pili wa mafanikio, sisi kama chama cha walimu na hasa mimi kama mtendaji mkuu wa chama cha walimu niko hapa kuipongeza serikali ya awamu ya sita chini ya jemedali rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mafanikio makubwa ambayo ndani ya uongozi wake miaka hii inapokwenda kutimia miaka 3 amewapatia walimu. Na kwa sisi tukilala tukiamka tukiota, kwa kweli tunampongeza rais wetu kwa sababu kuna mambo kama manane. Jambo la kwanza ambalo amewatendea haki walimu ni kwamba kulikuwa na promotion zilikuwa zimelala, zilikuwa ziko pending. Promotion za 2018, 19, 20, 21, 22 zote amezipromote. Kwa hiyo walimu hadi mwaka huu 2023 hakuna promotion wanayoidai. Si hivyo tu, kupitia uongozi wake pia tumeona kuna vyumba vya madarasa vya kisasa. Sasa hivi ukienda huko mashuleni kuna baadhi ya madarasa unakuta mpaka na AC. Kwa hiyo mwalimu anakuwa na mazingira mazuri ya kufundishia. Na kwa namna hiyo pia maanake hii inaongeza ufaulu kwa wanafunzi. Na jambo jingine la tatu la kujivunia kutoka serikali ya awamu ya sita ni kuongeza wigo wa matibabu katika bima ya afya.
Kwa hasa kwa wategemezi, maana mwanzoni ilikuwa ni miaka 18 kwa wategemezi, sasa wigo umeongezeka mpaka miaka 21. Kwa hiyo wazazi wamepewa nafuu katika matibabu. Lakini jambo jingine ambalo pia serikali ya awamu ya sita imefanya kwa walimu na jambo la kujivunia ni hii madeni ya bodi ya mikopo. Kulikuwa na tozo ambayo ilikuwa ni 6% ya deni kila mwaka, ulikuwa unatozwa 6% ya lile deni. Sasa hii nayo imefutwa. Mama amefuta hii. Kwa kufuta hii peke yake, sasa walimu wengi wana uwezo wa kumaliza madeni yao ya bodi ya mikopo ambayo walikopeshwa wakati wakisoma vyuo vikuu. Lakini jambo jingine la kujivunia kabisa ambalo ilikuwa ni jambo ambalo lilikuwa kama limeshindikana kwa serikali ni hili la madaraja ya mseleleko, kwa maana kwamba msawazo wa madaraja. Kuna walimu wenzetu ambao walijikuta wameachwa na wenzao kwa miaka 8 mpaka 10. Wameanza kazi siku moja, lakini wako nyuma miaka 10. Sasa hii nalo serikali imekuja na msawazo wa madaraja kwamba kila mwalimu atakaa kwenye daraja ambalo anastahili kuanzia mwaka huu. Ni jambo ambalo walimu wanajivunia na kwa kweli wanampongeza Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa moyo wa upendo na kwa moyo wa kujali watumishi wake. Kwa hiyo niseme tu kwa ufupi, waandishi wa habari, kwamba sisi kama walimu, sisi kama chama cha walimu tunamunga mkono rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wala asitokee mtu mwingine yote akapotosha potosha huko kwamba kuna namna gani, lakini sisi tuko pamoja naye sasa na hata 2025 tunamwahidi tutamuunga mkono kwa kuwa serikali yake imetutendea mambo mengi sana makubwa, hasa ya kimaslahi, lakini pia na miundombinu ya kufundishia. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunapoadhimisha miaka 30 ya Chama cha Walimu Tanzania, sisi tunasema sisi na mama yetu Samia Suluhu Hassan ni kitu kimoja, kwa maana kwamba kila jambo tunalopeleka mezani kwake anatukubalia. Nakumbuka hata kwenye Mei Mosi pale Morogoro tuliomba teaching allowance, alisema swala hili amelichukua na serikali yake italifanyia kazi. Kwa hiyo walimu wana imani kubwa sana na yeye na wana imani kupokea mambo mengi mazuri kwa siku za usoni. Kimsingi, waandishi habari, kwenye miaka hii 30 ya chama cha walimu, chama kimekuwa kimekomaa, na hivyo mimi kama mtendaji mkuu natoa wito kwa walimu kushikamana, kwa maana kwamba viongozi tushikamane, walimu tushikamane, tushirikiane, tufanye kazi pamoja, kwa sababu chama kimekuwa sasa kinahitaji kupiga hatua nyingine mbele zaidi, kwa maana kwamba tunahitaji kuboresha huduma zetu kwa wanachama, tunahitaji kuboresha namna ya kuwahudumia wanachama, kwa sababu miaka 30 ni miaka ya kujitafakari tulipotoka, tulipo na tunakoelekea. Kwa hiyo wito wangu kwa walimu tushikamane, tuachane masuala ya migogoro, hayajengi, yanabomoa. Kwa hiyo tushikamane kwa pamoja, ili kutokana na mshikamano tutapata wasaa mzuri wa kuwatumikia wanachama, kwa sababu pia hata wimbo wetu sisi tunasema solidarity forever, kwamba mshikamano daima na ndio mkombozi wetu.
Ya, mimi naitwa Mwalimu Mahewa Lameck, mwenyekiti wa chama cha walimu mkoa wa Mwanza, mwenyeji kabisa wa haya ambayo yangekuwa maadhimisho ya miaka 30 ya chama cha walimu Tanzania tangu kimeanzishwa mwaka 1993. Kimsingi msemaji wa kitaifa ni rais wa chama cha walimu akizungumza na katibu mkuu wake na kamati yake ya utendaji ametoa tamko la kusitisha shughuli hizi. Sisi kama wanamwanza na kwa niaba ya wanachama tunapenda kutoa wito wa kubaki wamoja kuliko wakati wowote, wa kubaki tumeshikamana kuliko wakati wowote, wa kutonyosheana vidole, isipokuwa tuzungumze mambo yetu kwa ndani ili kuona tunakwenda hatua gani. Lakini kubwa zaidi tumshukuru Mheshimiwa Rais kwamba tukimwendea hutupokea, tukimhoji hutujibu. Kwa hiyo ni imani yetu ikitokea tumeamua kuitekeleza shughuli hii au kutoitekeleza kabisa, basi taarifa zitaendelea kutolewa kwa umma. Ni wito wangu kwa walimu wa Mwanza na hata walimu jirani, tuwe na moyo mkuu, tuendelee kushikamana, tuipende taasisi yetu, tuendelee kupigania maslahi yetu kwa vizazi vilivyopo na vijavyo, bila kujali mazingira gani. Lazima tukubaliane kwenye utawala bora. Tumezungumza mezani, tumeipokea sawa sawa. Ni rabsha ndio imeleta taharuki kidogo, lakini tunatoa wito kwamba hakuna sababu ya jambo hili kutufanya tugawanyike, tubaki kuwa wamoja. Tuna imani na viongozi wetu 4, tuna imani na kamati ya utendaji, tuna imani na wenyeviti wa mikoa, wilaya, tuna imani na wawakilishi wa vituo, tuna imani na katibu wa wilaya, katibu wa mkoa, Weka hazina na kila mwanachama tuna imani naye. Tuendelee kushikamana. Rabsha za namna hii ni sehemu ya maisha.